Tutarajie nini Pasaka? Tutarajie nini Pasaka?
Hii Pasaka.
Bendera ya Yesu. Anenaye huyu jukwani Nabii Yuda, miongoni mwa nyota 12, uzao wake Nabii Yakobo. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipigania kuingia kule mlimani, kaona maajabu. Mungu akatutendea makuu yenye mjaiona. Manabii ambao umepaki, enda mlimani. Wekhalakho ne papa wele mala kakhola sa nilio wenya nobone ne chimoni choo. Sasa ingia huko kwa mlima, kuna mazuri, kuna vyakula huko, huwezi sikia njaa. Sasa mimi nawakaribisha kule mlimani na Mungu wa amani awabariki wote.
Amina. Salamu za Yesu. Basi wale ambao mmetoka mfungoni, muende mupokee kikombe cha chai, maana nikimaliza na hawa nje, alafu hawa ndugu waendelea hapo, muendelee na program, maana mko na ushuhuda. Ninawapa hiyo kibali. Asante.
Umesema kwamba hakuna mahali ambapo imeandikwa kwamba wakati Yesu atarudi kwa mara ya pili atasulubishwa.
Itaandikwa.
Na kulingana na mafundisho ambayo najua, wakati Yesu alikuwa anateua wafuasi wake, alimteua Peter kwa sababu Peter atimize ile ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba atamkana. Na Yuda naye atamsaliti. Katika wafuasi wako, yule Peter na yule Yuda, lengo kubwa la wewe kuwateua hao ni kutimiza maudhui gani?
Kutimiza mapenzi ya Mungu.
Kivipi?
Kuhabarisha ulimwengu ya kwamba kuna hukumu yaja bila huruma, na waonyeshe jinsi Mungu anavyotaka. Iwapo wameketi katika ulimwengu wa kisa, wanaohubiria Injili na kuambia kusuka nywele ni dhambi, kuvaa longi ni dhambi, kupaka wanja machoni ni dhambi, kitabu ndio hiki. Soma kwa sauti swali ambayo ameuliza. Yeah, nimeona umesema iko hapo. Soma tu.
Waibrania mlango ni wa 9 kuanzia mstari wa 28. Maandiko matakatifu yanasema hivi: vivyo hivyo Kristo naye alijitoa dhabihu mara moja tu.
Mara moja tu.
Kwa ajili ya kusiondoa dhambi za wengi. Atakapotokea mara ya pili, si kwa ajili ya kupambana na dhambi, bali ni kwa ajili ya kuwaokoa wale wanaomngojea.
Hiyo hiyo.
Yesu.
Amen.
Ndio nimesema nimekuja kukomboa.
Yesu. Tutarajie nini Pasaka? Tutarajie nini Pasaka?
Hii Pasaka hapa kwa Yesu haifanyiki. Mimi Pasaka yangu inakuwa mwezi wa 7.
Utatoroka ama utaleta askari? Kwa sababu wanasema wanakuja. Utafanya aje?
Hii niko. Mimi si mimi wanatembea tu hata ni unaona watu vile wanaongeanga tu vile wanatoa maneno yao makali hivi.
Wanaongea tu, wanaongea
Hata tukikutana tunasalamiana tu, na mimi wakati nakutana na mtu anasalamia tu mzuri, lakini sauti ya Mungu ana kama alikuwa ananiongea, naona tu roho wa Mungu ananiambia ona vile alikuwa anakuongea, naona sasa anakuongea tu kwa njia ya heshima. Si nimesema ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga.
Bendera ya Yesu. Amina. Furaha ya Yesu. Amina. Kwani anenaye huyu Nabii Abraham. Mungu amani abariki.
Amina. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Bendera ya Yesu. Amina. Furaha ya Yesu. Amina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Salamu za Yesu. Amina. Anenaye huyu ni Nabii Kesia, nikiwa mwana wake Nabii Ayubu, katika lango lake Nabii Isakari. Amani kwa wote.
Amina. Kwani nami Nabii Ibrahimu miongoni mwa nyota 12 katika lango lake Nabii Yusufu. Namshukuru Baba Mungu kunipa kibali kwa ingia katika mlimani, na tumepata huko mambo mengi mazuri. Asifiwe Yesu. Amina. Nataka siri, ingia mlimani naye Baba Mungu atakuchusa siri ambayo wewe mwenyewe hauwezi. Asifiwe Yesu. Amina. Katika jangwani tunapita, katika vita tunagonga na tunapita. Asifiwe Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Ingia kule uone Baba Mungu jinsi anavyoshuka na mwana kondoo na halaika wa malaika watakatifu. Mungu amani akatubariki wote.
Hakuna.